Asante. Kwanza niseme kwamba hii ni moja ya platform ama jukwaa ambalo kama ulivyomsikia balozi alichokisema, kumekuwa na ongezeko la biashara kati ya India na Tanzania kwa miaka 3 iliyopita. Na mimi nimekuwa mshiriki kwenye hili jukwaa kuanzia lilipoanza. Na kwa haraka haraka tulikuwa tunajua ni kushirikiana kwa maana ya kutoa elimu na kuweza kubadilishana mawazo, lakini tunaona kwamba sasa inaenda kabisa kwenye biashara, lakini pia kwenye kuongeza pato la taifa kwa vitu ambavyo vinaonekana. Na nikichukulia mfano sisi kama chama cha wataaluma wa sayansi ya chakula na teknolojia tayari tumesha saini makubaliano ama MOU na chama cha wanataaluma wa sayansi ya teknolojia ya chakula India, India Association of Food Science and Technology. Na tunakuwa na mashirikiano kwenye mambo ya tafiti, kwenye mambo ya mafunzo, mambo ambayo yataimarisha biashara, mambo ya usalama wa chakula, lakini pia pamoja na ule ubora. Tunapokuja kwenye biashara hii ya export, tunaongelea ile quality pamoja na zile standard ambazo zina meet. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi nzuri kuendelea kushirikishana uzoefu, lakini pia kuweza kuonyesha vitu vizuri ambavyo tunavyo kama nchi na pia kusikia vitu vizuri ambavyo wenzetu wanavyo.
Kumar Jha, I am the community editor of Zee Media, Mumbai. So there is a huge potential between India and Africa's agri trade, and I hope the trading relation between India and Africa will go so long and it will have a new height in the coming days. So I hope there will be some good agri trade relation between India and Africa in near future. Thank you.
Spice Association. Pia ni mtaalamu wa lishe, nutritionist. Hii expo, I mean hii agri-food imekuwa ni nzuri sana. Kwanza imejumlisha watu kutoka mataifa mbalimbali na ni wakati sasa wa East Africa, wa Africa pamoja na India kukuja pamoja kufanya biashara hasa kwenye upande wa spice. Tanzania tunao maeneo makubwa sana na ni fertile land, yani tayari yana virutubisho kabisa. Kwa hiyo tunahitaji tu kulima ambao ni organic, ambao tunaweza kusafiri, tunaweza tuka export kwenye nchi mbalimbali ikiwemo India, zikiwemo EU market na dunia nzima. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa kwa India kuinvest Tanzania, kuinvest East Africa ili tuweze kuwa na bidhaa nzuri zenye viwango, na hata tukijua spice kwamba ni dawa lakini pia ni chakula.
Yeah, I'm Lalit Bangar. I am engaged with the industry for more than 3 decades, and I worked for 25 years for one of the largest group of agri-trading community. And I foresee a great opportunity between Africa and other countries, as the Minister Excellency has mentioned today, that you are going to be the third populous country in the world in coming 5 years, and you have a huge, massive land of agriculture, which it can be very well conserved. At the moment, it is not fully utilized. So I hope that with a lot of investment and technology transfers between two countries and rather the whole rest of the world, Africa is going to grow like anything. And I wish all the best to Africa and rest of the world. And thanks to TASO, who has got this conference set up here. And a huge success. I wish all the best. Thank you.
Jina langu ni Hamad Hamad, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar National Chamber of Commerce. Mimi pia hii ni mara yangu ya tatu kushiriki katika kongamano hili na mara zote tatu nimekuwa ni mzungumzaji pia katika stage, na nimeona mabadiliko makubwa kwa lile la kwanza, la pili na hili la tatu. Washiriki wamekuwa ni wengi, sekta zimekuwa ni nyingi, hata content, maudhui ambayo yanazungumzwa ni makubwa zaidi. Mimi kipekee kimahususi nimezungumzia kuongeza nguvu katika mashirikiano baina ya India na Tanzania kwa kuleta teknolojia yao hapa, kwa kuleta uwekezaji hapa ili waweze kulima, kuzalisha na baadaye kusafirisha katika soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, soko la Afrika na hata kupeleka kwao India kwa ajili ya kuexport katika nchi nyingine za jirani yao. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wao Wahindi, lakini pia sisi Tanzania kuweza kuwaleta wao hapa kuweza kufanya biashara kwa pamoja.
Okay, unaona nini mbele?
Naona Tanzania ambayo inabadilika katika sekta ya kilimo, hasa ukizingatia kile ambacho serikali imeweka katika dira ya maendeleo ya 2050 Kwamba inataka kuona kilimo kikiongoza uchumi, na kupitia makongamano kama haya naiona dira hiyo ikiwa inafikiwa.